Soma kitabu chake kinachoitwa Al-Qur'anu Babu Maarifatillah. Qur'ani ni mlango wa kutambua, wa kupata maarifa ya Mwenyezi Mungu. Hichi ni kitabu cha Imam Khomeini kakiandika mwenyewe, na katika ukurasa wake wa 25 ana heading, ana title hapa juu amesema Al-Qur'anu lam yataghayyar abada, Qur'ani haikubadilika abada, milele. Qur'ani haikubadilika na haibadiliki. Sasa sijui Muwahabi anakuwa na akili gani kiasi ambacho hawezi hata kufahamu maneno haya aliyoyaandika Imamu katika kitabu chake. Kwanza nakianza kitabu hiki cha Imamu Khomeini, alafu katika audio itakayofuata nitakuja kuzungumza kitabu cha Ni'matullah Aljazairi. Ameandika tafsiri ya Qur'an al-Karim. Mtu anaandika tafsiri ya Qur'an al-Karim na anazungumza humo kwamba Qur'ani la yataghayyar, lam yataghayyar, lan yataghayyar, haitobadilika. Bado anatokea Mwahabi, sijui akili zao ni za aina gani, bado wanamtuhumu Ni'matullah Aljazairi, wanamtuhumu Imam Khomeini kwamba wao wanaamini tahrif, na kwa kupitia kwa wao wakawatuhumu mashia wote. Yaani mlango huu kwa hakika tunaufunga, na kuanzia sasa hatutomruhusu muwahabi yoyote katika kumbi zetu kuzungumza habari ya tahrif al-Quran, si kwa sababu tunaogopa hoja zao, bali kwa sababu tunajua kwamba audio hizi zinasikilizwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo inakuwa tunawasaidia wasiokuwa Waislamu kuwapa silaha za kuudhuru Uislamu na kuidhuru Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo tutakuwa hatuzungumzi mada hizi, sababu tumeshatoa dalili ya kutosha kwamba Qur'ani haikubadilika, haitobadilika na hakuna kuibadilisha, na Qur'ani yenyewe inakataa jambo hili. Kwa hivyo aliyekuwa na masikio ya busara na asikie, asiyesikia katika makundi yetu haya hatutaki kueleza tatizo hili la uovu huu wa kuwasaidia wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara kuudhuru Uislamu. Kwa hivyo naendelea kusoma kitabu cha Al-Qur'anu Babu Maarifatillah, ukurasa wa 25 unasema, tabaan, Imam Khomeini anasema ni kweli kwamba anna Nabii Musa, kwamba Nabii Musa alayhi salam, alladhi huwa min al-anbiya al-uzama, ambaye ni miongoni mwa mitume watukufu wa min anbiya ulil azm, na katika mitume ambao ni ulul azm, wale mitume ulul azm watano wale waliokuwa wana vyeo vikubwa katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kana kitabu kamilan, kitabu chake kilikuwa kamili, bilqadari alladhi kana yahtaju ilayhi albashar, kwa kadri ambapo watu walikuwa wanahitajia. Illa anna kitaba nabii Musa, ila isipokuwa kitabu hiki cha Nabii Musa ambacho ni Taurat, hadi talafa au italafa, imebadilika, kimechakachuliwa. Wakadhalika kitaba nabii Isa, hivyo hivyo na kitabu cha Nabii Isa ambacho ni nini? Ni Injili. Kwa hivyo Imam Khomeini anasema Taurat na Injili hizi zilibadilika, zilikuwa watu